Sasa leo ndugu yangu Muislamu mpenzi, leo insha Allah kuwa sambamba na mimi, nataka leo nikupe dawa ambayo hii dawa ni mzuri kweli kweli. Maradhi ya vidonda vya tumbo kama nilivyokwisha kuzungumza awali, yana uwezo mkubwa sana kupata maumivu sehemu utafikiri ni moyo, kumbe si moyo. Yana uwezo wa kusababisha mwili kuuma na kuchoka na kukosa usingizi. Yana uwezo wa kuleta mpaka hali ya bawasiri. Sasa kwa nini nisikufundishe namna ya kujitibu? Hayya ma'i taala umai biidhnillahi jalla fi ula. Haya, inshallah tuelekee. Kuna baadhi ya al-adwiya ulama wametuletea baadhi ya dawa hizi. Nisikilizeni hizi dawa, nisikilizeni kweli kweli katika dawa hizi ala rasihim. Dawa ya mwanzo hii, dawa hii ina majina mengi sana. Upande wa Kiarabu ina majina mengi, upande wa Kizungu pia, Kiswahili ndio usiseme. Nitaje majina ya Kiswahili. Kuna mmea, kuna tunda, kuna mti una faida, tunda lake ni dawa, majani yake ni dawa, magome yake ni dawa, mizizi yake usiseme. Alafu mti ulivyokuwa una maajabu huu, ulivyokuwa una ajabu huu mti, utakuta kitu cha mwanzo kabisa, yale magome yake ni dawa, lakini dawa yake inatofautiana na mizizi yake. Mti huu unaitwa mlemela. Mti huu unaitwa mlemela. Mti huu unaitwa mlemela au jina maarufu unaitwa muegea. Huu muegea una miujiza mingi kabisa. Hapa tunauchanganya, mfano muegea tunauweka. Muegea ukiwa wa magome unakuwa, muegea ukiwa wa magome unakuwa rangi ya njano, lakini ukiwa muegea rangi ya udongo ndo unakuwa wa mizizi. Huu muegea ni tunda ambalo Mwenyezi Mungu kalibariki sana, ni tiba ya mambo mengi jamani. Hata ukienda pale Kariakoo muegea upo, lakini mpaka ujue, lazima ujue lile tunda lake muegea, na lazima ujue huu ni wa magome na huu ni wa mizizi. Wa mizizi unakuwa kana kwamba rangi ya udongo. Huu muegea huu, ndugu yangu Muislamu na usoko wa Muislamu, alhasiri mtazamaji, kwanza kabisa muegea hurefusha maumbile na kunenepesha saizi kwa kina baba automatically. Yani muegea miongoni mwa shughuli zake, basi watu hawajui hilo, lakini pia wale watu, nitumie maneno ya kileo, wanaita kibamia. Haya si maneno mazuri, lakini mara nyingine mtu maumbile yake anashindwa mpaka na mtoto wake wa kumzaa. Tena mtoto mwenyewe yupo darasa la kwanza, akitizama, ukishanishinda huyu. Haya ni matatizo makubwa, na ngiri ndo zinasababisha, na masturbation watu walikopitia huko katika mascholarship, maboarding huko. Kwa hiyo pia muegea unasaidia, lakini namna ya kusaidia leo nimeitaja fadhila yake, sielezi kwa sababu leo naeleza kwa ajili ya ulcers. Namna unavyosaidia, wallahi si kwamba nakufichia ilmu ndugu yangu, nitarejea tena hapa, isipokuwa nitakueleza kwa njia nyingine. Usije ukaja kukimbilia tu sijui magome na nendepesha size afu baadaye ukawa hujaona unasema mbona niko vile vile, shekhe atakuwa kanidanganya. La, nitakuwa sijakudanganya, isipokuwa umefanya haraka, bado sijaeleza unautumiaje. Billahi alaikum. Pia muegea ni dawa mbali ya kuimix na dawa zingine. Gesi ya sampuli yoyote, iwe ya chango, gesi iwe ya ngiri, iwe ya ulcers, inakata gesi kwa haraka kuliko maelezo. Yani hii dawa ajibu sana, si haulali, ndani ya masaa 3 ukiitumia hiyo gesi iliyokuwa inakutesa, sorry, madakika kadhaa, sio masaa 3, masaa ni mengi, madakika kadhaa, hata lisaa haliishi, unajikuta uko safi kweli kweli, na ile kucheua kunaondoka. Lakini pia yule mtu ambaye tunamtafutia miukwaju minini, mwenye shida, basi unakuta mara nyingi sana akitumia muegea, yule mtu ambaye afya yake ni dhoofu, Amedhoofishwa labda na ukimwi au na vitu vingine vyovyote, pia akitumia tunda la muegea basi huwa ananawirika muegea. Lakini pia maradhi ya ukurutu na magonjwa ya ngozi na allergy zote, jamani, mapumnye, magonjwa ya ngozi yote na allergy zote, muegea ni kiboko kweli kweli, masha Allah. Lakini muegea watu hawakuujua, lakini si kwa njia hii, ila kwa njia nyingine ukiutumia vile vidonda ambavyo havikauki, basi kuna design ya kuutumia ule unga wake, ukiweka pia inakausha vidonda. Sembuse vidonda vya tumbo, maana ni kuta za utumbo mpana zimebabuka, zimechunika, ndo maana ya ulcers. Yani ukisikia mtu ana ulcers, lugha fupi ni kensa ya utumbo. Ulcers ni hatari, inaua mtu mara moja, anakosa maji mara moja. Na ili ujijue una ulcers, maana tumbo likikiuma, sio kila tumbo tu ni ulcers. Ili ujue una ulcers, test, unachukua kijiko kimoja cha juisi ya limao, yani ile limao ukilikamua kijiko kimoja, ukilala usiku ukinywa, ukiona tumbo limekata maumivu, we huna ulcers, maradhi mengine. Lakini ukinywa ukiona pengine ndio imezidi na halijaacha, huyo wewe ni mgeni wa madonda ya tumbo. Na hayo madonda yanaweza kusababisha usisikie vizuri, yanaweza kusababisha kizunguzungu, ukadondoka anytime. Watu wasema kashadondoshwa na mapepo. Mara nyingine hao majini nao tunawaonea sasa. Majini mara nyingine wanasingiziwa, unakuta hakuna. Lakini pia muegea ni dawa ya vidonda vinaitwa donda ndugu. Yaani vile vidonda visivyopona, donda ndugu pia muegea huwa inatibu. Lakini pia muegea kwa watoto ni nzuri sana, hutibu minyoo kwa watoto. Watoto wenye minyoo pia inawatibu. Lakini muegea ina miujiza mwanamke kutoa maji na kueneza joto na kumwongezea hamu ya tendo. Wanawake wengi hivi sasa, unajua sehemu hizo sizitaji, mwenyewe ashajua, ni makosa kuosha na sabuni za chemical, kwa sababu kule kuna baadhi ya bakteria wanaishi kule, kazi yao wale. Na hiyo Mwenyezi Mungu alivyojalia binadamu ana mishipa mingi takriban 360, sawa, 160, sorry. Katika mishipa kwa mwanamke kuna mishipa hii mikubwa miwili, kharaja min thadiyaiha, imetoka katika chuchu zake mbili au kifua chake. Hii ni mikubwa inapeleka habari mpaka kule. Ndio maana mtu akiandaliwa katika kile kifua chake tunafunika sema likulli shay'in muqaddima, kila kitu kina preface. Preface ikianza pale, ile mishipa inatoa maji kule, alafu inasababisha kupatikana haja ya maji kule. Ni muhimu sana, inamsababishia appetite na kutokupata maumivu ikiungana na wale bakteria. Sasa mwanamke unamkuta kesha nawa na hizi sabuni za kileo zenye chemical, kila akinawa akijitahirisha wanakufa wale wadudu. Mwisho wa kifa huyu mwanamke anakuwa tena hana hamu ya jimai. Kuna baadhi ya wanawake anasema, mimi hata mwaka. Hata mwaka maana yake nini? Usione kwamba haina haja, iko haja. So mwanamke akiwa hana feeling, hana hisia, hawezi hata kumuuliza mume wake za kazi au kumtumia message, umeshindaje? Na hili nalo linaweza ongeza mapenzi. Kwa hiyo asili ya mapenzi sio kwamba watu wametumwa kaishi na yule, lazima hisia ipatikane pande zote mbili. Na kikawaida mwanamke ana hisia zaidi. Kwa hiyo pia tunda hili la muegea linamzidishia mama kutengeneza hamu. Ndio maana Mtume asema almau tahur, maji ni masafi, wanawake wajioshe na maji, wasijioshe na vitu vingine vya ajabu sana. Ila miski wameruhusiwa kwa sababu miski ni tiba. Kwa hiyo pia vivyo hivyo tunda hili linasababisha kuleta maji, kwa sababu pia mwanamke kupata ukavu sana, hilo ni tatizo, na huruhusiwi kupata ukavu labda alotahiriwa. Na baadhi ya wanawake wamepata khitana ala nisaa, lugha fupi wanasema kwa bahati mbaya walikeketwa, tena ule ukeketaji wa kinyama ule ulikuwepo wa kisuna enzi hizo, siku hizi tena hakuna. Lakini nchi kama Masri nishawahi kukutana na watu mbalimbali wasema walikuwa wakilifanya hilo jambo. Sasa leo hatujui hata ile sheria yake, ndio maana limekatazwa na linaleta madhara. Sasa mtu pia unamkuta ametahiriwa bado anapata maji kidogo akiandaliwa. Je, wewe ambaye hukufanyiwa hicho kitendo kabisa, mbona unakuwa hivi? Hatimaye unapata maumivu na unakataa na jambo hilo, ugomvi unatoka, talaka haziko mbali, unatimuliwa kwenu, unashindwa kulea watoto wako.
Nyumba yako anaingia mwingine kwa sababu una hamu. Chanzo eti na majini mahaba, sio kila kitu jini mahaba. Na hizi afya hizi, na hizi afya hizi, hakuna kitu kidogo, elimu juu ya kila kitu. Ndio maana Mtume Ndubi ya Biqra, mwanzo wa utume wake, statement iliyokuja au ibara ambia soma Muhammad, kwa sababu alilmu mali, elimu ni mali juu ya kila kitu. Hata kuishi na mume tu na mke tu ni elimu. Lakini muegea huongeza uume kama tulivyokwisha kusema. Lakini maajabu, sije mkasema shekhe naye ana dawa hizi. Yani muegea kitaalamu, hata kuna baadhi ya magazeti sina haja ya kuyataja, lakini nikitakiwa yataje naweza kutaja. Ni kipindi cha nyuma yashawahi kuelezea huu mmea muegea, sawa eh? Lakini pia hunenepesha pia hali ya makalio. Hii dawa ninaokupa usije ukaogopa mwanaume, asal alamin na vidonda vya tumbo. Sasa nikitumia afu nikanenepa makalio itakuwaje sasa shekhe? Ina njia zake ukiutumia, sio hii njia ninayokuambia, hautonenepa ndugu yangu Muislamu. Mwanaume hapendezi kuwa hivyo sana, mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Taib. Kwa hiyo hunenepesha pia hiyo hali, tutakuja kuelezea. Mara nyingine wanaume wanapenda baadhi ya shepu za kina mama, pia sitokuwa bakhili, nitakuja kuwafunulia dondoo hizo inshallah, utumie mmea huu. Lakini majeraha ya vidonda kama nilivyosema, inatibu sasa vidonda vya tumbo, inatibu kaswende na kisonono, maradhi hayo ya zinaa, inatibu kama nilivyokwisha kusema, pia inatibu chunusi usoni, mwilini, pia bakteria hata wale wa kuambukizwa pia inawafukuza. Lakini pia inaongeza ukubwa wa matiti kwa kina mama, sawa, yale ambayo yalosinyaa. Yani wataalamu wanasema mmea wa muegea, yule mwanamama ambaye titi lake limekuwa kama kanda mbili, basi vile vile inalirejesha. Usione kwamba sio jambo zuri, ni jambo muhimu tu, si ndio hizo imani tu kwamba watu wanavumilia tu, lakini itakiwa zawadi hizo daiman wa abada zisimame. Inapendeza sana. Sio kwamba kila alozaa lazima zitalala. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anamkirimu mtu, unamkuta hali yake inabakia vile vile. Ukurutu inatibu, sawa, majipu inatibu, maumivu sawa, ya mgongo, magoti, meno na kukosa choo, na hiyo bawasiri kama nilivyokwisha kusema. Huu mmea wa muegea.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.